Bana, hii ni story mojawapo kutoka katika mitandao ya kijamii ambayo inamhusisha bwana mkubwa Harmonize pamoja na Kajala katika swala zima la mahusiano ya nyuma. Basi Harmonize amwelekea tena Kajala kuhusiana na lile swala la Range aliyompa ya milioni 200. Huwezi kuwa na furaha kiasi hicho ikiwa umevunja gari kutoka kwenye Range kurudi kwenye Toyota. Ungenipigia nikusaidie hela ya service. I'm good guy, you know. I'm even getting more money better than before. Lia saga meno, omba msamaha, unaweza ukafikiriwa, ila njia uliotumia utoboi, changanya na umri, wacha tuone. Hebu jaribu tu kufikiria maelekezo ya kwake Harmonize katika sentence hii kwamba amemwambia kidogo kwamba ameweza kuvunja gari kutoka kwenye Range mpaka amerudi tena kwenye Toyota, yani kiasi cha kwamba ametoka kwenye gari kubwa amerudi kwenye gari ndogo, kiasi cha kuwa tunaweza kusema kwamba alikosa pesa ya service. Basi akamwambia pia kama ni swala la pesa ya service, basi angempigia, na kama anavyojua yeye ni kijana mzuri na ni mpole. Kwa kifupi ni kwamba angeweza kumsaidia pesa hiyo na angeweza pia kurudisha yale mahusiano yao. Lakini pia amwambia swala lingine kwamba kuhusiana na mahusiano yao yaliyopita, basi aweze kuomba msamaha, labda anaweza akafikiriwa, ila kuchanganya na umri plus muonekano, yani plus mambo anayofanya hawezi kutoboa kamwe. Kuchanganya na umri wake kidogo, sasa hivi ameshakuwa sasa hivi na miaka 40 na lakini Harmonize bado kijana mdogo sana, lakini kuhusu swala la kuolewa basi aweze kufikiria mtu mwingine bana. Sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Bye bye for now.